Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu ya pendwa zaidi ya Tabibu Ramadhani. Leo tuko katika meditation, yani jicho la tatu na mikao yake. Ni mwanamke jasiri sana ambaye amefanya zoezi la jicho la tatu na akafanikiwa kufungua jicho la tatu na mafanikio yake ni makubwa zaidi, lakini ni mwanamke ambaye ni wa kizungu. Kama unavyomwona na mikao yake alivyokaa, kavaa nguo nyepesi ambayo haijambana sana na suruali nyepesi ambayo haijambana. Tazama mikao yake anavyokaa na tazama mikono yake alivyoweka. Amefumba macho na anavuta pumzi kwa kuingia ndani na kutoka kutumia pua pia. Hii ndio meditation. Meditation zina faida kubwa sana. Kwanza inakupa utajiri, inakupa uwezo mkubwa sana. Kwa nini inakupa utajiri? Utajiri nikisema inakupa utajiri, inakupa utajiri wa ufahamu na kutambua vitu vingi ambavyo vimejificha nyuma ya pazia. Wale ambao wametumia jicho la tatu wanatambua sana na wanajua umuhimu wa jicho la tatu. Fanya meditation ndugu yangu, uepukane na mambo mengi mabaya na uweze kuyatambua mengi mabaya. Umtambue rafiki wa kweli na rafiki aliyekuwa mbaya. Umtambue ndugu wa kweli na ndugu aliyekuwa mbaya. Meditation inafungua mambo mengi, na meditation unaona mambo mengi katika mbingu na ardhi. Sawa? Vilivyo vijificha lazima utavitambua na lazima utavijua kwa kutumia meditation. Tazama hao wadada. Nimeleta picha hizi za wadada ili muone. Kuna wanaume ambao tukiwafundisha kuhusu meditation, akianza kuona kichwa kinakuwa kizito, yeye anakatisha zoezi hilo. Hofu na uoga unatawala kwake. Lakini leo tazama, hiyo ni jinsia ya kike, lakini inafanya zoezi la meditation na yuko porini na anafanikisha kabisa zoezi la meditation. Vitu vingi anaviona katika mambo ya jicho la tatu, vitu vingi anaviona katika ulimwengu kwa kutumia jicho la tatu, lakini haogopi. Na angalia mkao wake alivyokaa, anavuta pumzi, tazama alivyo. Huu ndio mkao wenyewe wa meditation. Lakini wewe ukifundishwa ukiona naona maruarua, basi unakatisha kabisa kuhusu jicho la tatu. Jicho la tatu sio rahisi kama unavyofikiria kufungua, ama sio zoezi kama la kubana pua. Hapana, zoezi la jicho la tatu, acha kazi, fanya kazi. Lazima uweze kuifungua misuli ya jicho la tatu, na huwa inafunguka moja moja, lazima inapofetuka. Ndio maana mwingine anapofanya zoezi la jicho la tatu atasikia kichwa kinagonga. Mtu anapofanya jicho la tatu atasikia kichwa kinabana. Mtu anapofanya zoezi la jicho la tatu atasikia paji la uso linacheza. Mtu ataifanya zoezi la jicho la tatu ataona mwili ni mwepesi. Kwa hiyo hii ndiyo meditation, lazima uweze kufuata taratibu zake na akili yako iwe hapo na utoe hofu ya uoga. Wewe kama unahitaji kujifunza basi nifuate kwenye namba hizo hapo, lakini usisahau kusubscribe.